Dada
Kwaje mzee wangu?
Alikuwa anakula mingo, mimi nimejua kwa pamoja.
yangu Riyama pamoja na mume wake. Hongereni sana kwa kuendelea kuwa pamoja.
Asante.
My studio, vipi brother?
Shwari, niambie mzee.
Uko poa?
Niko poa alhamdulillah.
Mimi nikutana na wewe napenda tuzungumze kuhusiana na muziki wako kwanza.
Sure.
Mama tutazungumza naye mengi kwa sababu tunamuona sana. Vipi my brother?
Niko poa.
Muziki unaendelea?
Mziki unaendelea kama kawaida. Na nakumbuka kwa wafuatiliaji ni ngoma ya mwisho nilotoa ilikuwa ni Fofofo. Yes, lakini ngoma ziko nyingi, muda wote tuko kimya tunaendelea kufanya. Lakini vile vile tunaangalia jinsi ya kupeleka mziki wetu at least katika level ambazo
Shabiki.
sasa hivi mziki wetu pia umefikia. Najua mashabiki zangu wananisupport sana. Labda ni kwamba hawana nguvu, lakini vitu vizuri vipo kwa ajili yao na naamini wanavihitaji kwa sababu wananiandikia kila siku. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu suna nitaachia video pamoja na nyimbo. Nadhani itakuwa ni double release ama triple.
Kuna namna yoyote mke wetu anatuzuia sisi kuendelea na progress ya muziki kama ambavyo ilikuwa zamani, back to back zile na vitu vingine?
Hapana, hapana, hapana. Unajua ni nini? Muziki sasa hivi umekuwa kama ninavyosema. Watu wengi wapo katika lebo, unaona lebo zinasaidia kufanya vitu vingine. Sisi tupo kama unavyotuona. Kuna vitu vingine vinatubana. Katika uwasilishaji au uwakilishaji, unanielewa nikisema hivyo? Mimi mwenyewe natamani nikitoa nyimbo leo basi leo leo ifike kila sehemu, lakini bado sina hiyo nguvu. Na natoa hela ya mfukoni na yani natoa kulia naweka kushoto. Kwa hiyo kuna muda inabidi nizitafute ili niweke huko, si unajua?
Mama anachangia vipi pia muziki wako kwa sababu tumeona anafanya uigizaji na inarudi kule kule tunaamini.
Anachangia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu tukianzia katika mashairi ni meneja yangu unajua. Kwenye mashairi waga tunaminyana, tunasapotiana pia tukiwa studio, tunasapotiana kwenye video na hata kwenye interview, nadhani wengi wanafahamu hilo. Kwa hiyo support ni kubwa sana.
Kwa hiyo zile sessions za usiku pia yeye anahusikaga sometimes.
Yeah, sasa usiku niwe na nani sasa? Nitapata vishawishi. Nakuwa na yeye, yeah.
Sawa. Wengi wamekuwa wakiulizia kuhusiana na nyie, mbona hamuachani? Nimesikia mpaka shabiki hapa imebidi aulize kwa nini mmekuwa hamuachani?
Shabiki ana mambo mengi. Mimi nasema ni Mungu. Pia alhamdulillah kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi talaka, unajua?
Haya.
Yaani katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekihalalisha na anakichukia ni talaka. Na sisi tulioana kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na vile vile kuridhisha na nafsi zetu. Kwa hiyo tunazidi kumuomba Mungu aendelee kutushika kwa sababu maisha hayaishi duniani tofauti na watu wengi wanavyodhani. Kuna kesho peponi. Ningependa pia peponi tukutane tukiwa huku tumeishi vizuri na huko pia tukaishi vizuri.
Riyama hapendi kabisa kuulizwa kuhusiana na mambo mengine nje na muziki wa mume wake na maisha yake.
Sawa, kwa kuwa hilo ushalitimiza, niulize.
Okay, wewe unakwazwa na nini sana sasa hivi kwenye tasnia ya filamu? Kumekuwa kuna tamthilia nyingi, zamani tulikuwa tunaona kwenye CD sana. Safari hii nini ambacho kinakukera sana kwenye tasnia yetu ya filamu nchini?
Mi hakinikeri bali nafurahia kila kazi nzuri, na pia zile ambazo zina mapungufu siwezi kukereka nazo, kwa sababu sisi tunavyokuwa location magumu ndo tunayajua. Kwa hiyo hata mwenzio akiteleza hupaswi kumcheka, hupaswi kumkejeli, na hujui amepambana vipi mpaka kufika pale. Tunapaswa kutiana moyo, tunapaswa kusaidiana kwa namna moja ama nyingine, kwa kujengana na si kubomoana. Kubomoana hii imekuwa ikiturudisha nyuma sana, lakini tukiwa tunajengana, tunasaidiana, naamini tutafika mbele. Na mimi nazifurahia sana hizi tamthilia kwa sababu kadri zinavyokuwa nyingi na wasanii wanakuwa wengi na tasnia inazidi kukua. Kwa hiyo mambo yanaenda kuzidi kuwa mazuri. Sisi hatuwezi tena kucheza msichana miaka 18, hatuwezi kucheza tena msichana miaka 15, 20. Kwa hiyo ni lazima waingie wakue humo, alafu waje kucheza miaka hiyo, alafu na baada ya miaka hiyo waje kucheza pia wakiwa kama sisi, lakini tayari tutakuwa tulishawaandaa kupitia huko kwenye miaka 18. Tuliwapa nafasi na tuliwasupport. Mimi kwangu naona kwa sababu mimi ni yeni, mimi analog nilikuwepo na digital nipo na bado nitaendelea kuwepo. So kwenye kuigiza tuna sana kuja, nataka kufanya hii
Damwani, mashabiki wanasema wamemiss kwenye kuigiza, analia muda mrefu sana kidogo. Tumeacha kuigiza tunalia.
nimerudi. Waangalie Turufu inarushwa sinema zetu. Tamthilia inaitwa Turufu. Nacheza kama Mama Tuli na Mama Edi. Waangalie mle, yani mle ni Kajal huyu hapa yani.
Sawa. Nimekuwa naona kama hip hop fulani hivi, nimeona Rose Ndauka anaimba pia na ameimba muziki huo na ameonekana kulitoa maneno mengi sana. Shams alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alidiss sana Rose Ndauka kuimba. Hebu wewe zungumza kama mtu ambaye pia unaona kama Unaweza kufanya muziki.
Mimi siwezi kumdisi mtu ambaye anathubutu, siwezi. Kwa sababu alichokifanya yeye mimi bado sijakifanya, siwezi kumdisi Rose. Namuombea kila laheri. Huo ni mwanzo na naamini atakuja kufanya vizuri na waliomdisi hao watampigia makofi. Siwezi kumdisi mtu amefanya kitu ambacho mimi sijafanya. Siwezi. Sana sana nitampongeza Rose, hongera sana, ongeza speed mwanangu na utashinda kwa sababu kwanza wewe mcute, alafu mimi najua mpambanaji utaweza.
Sawa. Sare sare nimeipenda kinoma.
Asante sana.
Nini kimeinspire muonekano huu wa leo kufanana?
Hilo mpe bwana ajibu. Maana mimi tena nitaonekana kama najidabia.
Msema.
Iliyotokea tu automatically mapenzi mahaba yamechangia.
Mbali na kuwa meneja wako ni designer wako pia.
Mimi ni designer wake naye ni designer wangu. Waga tunashauriana pia katika kuvaa, yeah.
Sawa.
Sure.
Cha kuambia mashabiki zako wanaofuatilia mahusiano yenu, wanapendezwa nao, wanaofuatilia muziki wako.
Wasituchoke, waendelee kutusupport kwa sababu tunaumia na vitu vingi sana. Lakini uwezo wetu ni mdogo na ndo tunazidi kuupandisha taratibu. Kwa hiyo naamini kwa nguvu zao pia tutakuwa na uwezo wa kwenda mbele pamoja. Kwa hiyo wasituchoke.
Damwani wakere kidogo. Wakere kidogo.
Nitawakeraje mashabiki? Mimi nawapenda tu. Naambia nawapenda sana na nataka yani nawaomba wazidi kutusapoti zaidi na zaidi kwa sababu sisi tuko kwenye mapambano. Kiukweli tunawategemea sana. Yaani bila ya nyinyi kusingekuwa na sisi. Ni mapenzi yenu na ndio maana leo tuko hapa, Zamaradi ametukusanya, huu ni mwaka wa pili na tunafurahia hii siku ikifika kwa sababu tunajua tunakuja kuonana na watu ambao anabana bajeti yake kwenye kula au mavazi, lakini hawezi kununua kazi yetu au hawezi kununua, aweze kuweka kwenye nini, kuweka vocha kwenye kingamuzi ili waweze kuona kazi zetu. Kwa kweli mimi nimefurahi sana na ninawapenda sana. Kwa leo siwezi kuwakera, ila leo nimewapa saluti na ninawafurahia sana. Karibuni sana, tuwe pamoja. Yaani ukiona hata nimekaa hivi, wewe fanya tu hivi. Basi mimi hata kama nimechoka nitafanya hata picha. Weka picha. Hivyo yani hamna jinsi kwa sababu tuko kwa ajili yao leo hapa. Asante sana. Shukrani.
Poa poa. Shukrani sana kaka.
Mzee, hebu kama kwa moja kwanza utusalimie.
My sister. Mambo. Uko poa?